Mujibu wa takwimu zilizoripotiwa na BBC ikinukuu idara ya huduma za uhamiaji ya Ukraine, nchi hiyo sasa inakadiriwa kuwa na wakazi milioni 28.7 pekee waliopo ndani ya mipaka yake. Hii ni karibu nusu ya idadi ya watu waliokuwepo kabla ya vita na uvamizi wa Urusi kuanzia mwaka 2022. Kwa maneno mengine, katika kipindi cha miaka mitatu pekee, Ukraine imepoteza karibu nusu ya idadi ya raia wake. Sababu kuu ya kupungua huku ni mchanganyiko wa mambo: vita vinavyoendelea ambavyo vimesababisha mamilioni ya watu kukimbia nchi, maelfu ya vifo vya wanajeshi na raia, na wimbi kubwa la wakimbizi wanaohamia Ulaya Magharibi na maeneo mengine ya dunia wakitafuta usalama na maisha bora. Lakini hiyo si yote. Waziri wa zamani wa mambo ya nje wa Ukraine, ndugu Dmytro Kuleba, ameonya kwamba hali hii ya kupungua kwa watu ni hatari sana kwa mustakabali wa taifa. Kuleba anaweka wazi akasema Ukraine huenda ikalazimika kufungua mipaka yake kwa wahamiaji kutokea nchi mbalimbali barani Asia ikiwemo Nepal, Vietnam, Bangladesh, India na hata Ufilipino ili kuziba pengo kubwa la nguvu kazi. Kwa mujibu wake, kuondoka kwa vijana wengi wenye umri kati ya miaka 18 mpaka 22 kutaacha athari kubwa ya kiuchumi, kijamii na hata kiusalama. Hawa ndio wangepaswa kwa msingi wa taifa kesho na kesho kutwa, lakini wengi wao sasa wako nje ya nchi au wameathirika moja kwa moja na vita. Hali hii inazua maswali makubwa sana. Je, Ukraine itaweza kupona kiuchumi bila nguvu kazi za kutosha? Na je, kukaribisha wahamiaji kutokea Asia kutaleta msaada au changamoto mpya za kijamii na kitamaduni? Na je, vita vikikoma, wataurudi kweli wale mamilioni waliokimbia nchi nyingine? Kwa sasa ukweli ni kwamba Ukraine inakabiliwa na janga la idadi ya watu ambalo huenda likaathirika kizazi kizima kwa miongo kadhaa. Bana, huu ni mfano ambao haueleweki hata kwa namna moja, kwa sababu sasa hivi Ukraine inakuwa inapitia changamoto kubwa zaidi, nahisi haijawahi kulast kwenye vita kwa muda mrefu kama ambavyo imepitia kwa hivi sasa, almost back to back kwa miaka mitatu bila kupumzika. Hapo unajua deni la taifa litakuwa linapanda, lakini pia namba ya watu kama hivyo inaelezwa kuwa imepungua kwa kiwango kikubwa kabisa kuliko kawaida. Nusu ya population ya watu imeweza kushuka. Watu lazima waweze kukimbia taifa lao, na wengine mpaka inaweza kufikia kuleta ushauri ya kwamba watu kutokea mataifa mengine waweze kukaribishwa ndani ili kuweza kufidia ile idadi ya watu ambayo imepungua kwa kasi.